Na kiini cha ujumbe, ili nimpate Kristo nifanye nini? Ili nimpate Kristo nifanye nini? Huo ndio ujumbe wetu. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Nitazamia ameni jamani, nimeweka kituo. Haleluya jamani, haleluya. Ili nimpate Kristo nifanye nini? Nimwombe za haki. Chukua maiki pale, omba.
Tuombe. Asante Mungu wetu uliye hai, tunalibariki jina lako kila siku na sasa tunalibariki. Tumeinuka asubuhi kutoka majumbani petu ili tufike hapa na tusikie habari zako. Mtumishi wako uliyemwandaa siku ya leo kwa makusudi kabisa amesimama sasa, amejitambulisha na ametambulisha ujumbe uliompa. Bwana, tunaomba neno hili lisikurudie bure. Mnyang'anye yaliyo ya kwake, umpe yaliyo ya kwako, maana yaliyo ya kwako yanadumu milele, lakini yaliyo yake yanaweza kusahaulika. Bwana, tumekuja kusikia neno lako, na neno lako Bwana ndiyo hili. Tunaomba utupe masikio mazuri, masikio sahihi, masikio tulivu yenye uwezo wa kupokea kile unachosema. Asante kwa ajili ya kila mmoja anaenda kusikia, ili tukupate, maana wewe ndiye uzima wetu na amani yetu. Pokea sifa na shukrani sasa, ukatumie mifupa na nyama yake, ukatumie akili na ufahamu wake, damu yako ya thamani ikamtakase, na Roho wa Bwana ukamfunike kuanzia sasa, katika jina lako Yesu, amen.
Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Ili nimpate Kristo nifanye nini? Nadhani wote cha kwanza tulichokitenda ni kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa kutubu dhambi zetu. Haleluya, haleluya. Na huyu mwandishi si mwingine ni Paulo. Katika mistari hii anaonyesha moyo wa utume wake Paulo. Anaonyesha jinsi alivyokuwa Paulo, namna ya kumjua na ushirika aliokuwa nao, alivyotembea, alivyomjua Bwana. Baada ya kukutana na Mwokozi njiani, anaenda kuwapiga watu wa njia hii. Nataka ujue ya kwamba watu wa njia hii wanapiganiwa pasipojua hata kidogo. Wewe unayetembea katika njia hii unapiganiwa. Nasema unapiganiwa.
Mbele, nyuma, kulia na kushoto unapiganiwa. Unapoamka na unapolala unapiganiwa. Unapotembea kwa miguu hata kwa vyombo unapiganiwa. Katikati ya jamii unapiganiwa. Katikati ya ukoo unapiganiwa. Maana watu wa njia hii wana Yesu maishani mwao. Haleluya. Ufanye nini sasa ili umpate Kristo? Na Bwana anapendezwa sana na wale wanaomtii, wanaomheshimu, na pia neno la Mungu liko ndani yao. Haleluya. Kumjua Kristo binafsi na kuzijua njia zake, asili ya tabia kama ulivyofunuliwa. Unajua wote hapa tumefunuliwa na Bwana. Ukaitika naam na kutaka Bwana, ulifunuliwa kitu na ukaachana na hayo uliyokuwa nayo, na sasa uko kwa Bwana, na Mungu anatamani ufunuliwake zaidi na zaidi, umjue zaidi na zaidi. Na njia ya kumjua Bwana mojawapo ni ibada kama ulivyoijia, ni kwa kusikia neno la Mungu, ni maombi kwa mcha Bwana. Amina, amina. Sasa hapa tunamuona huyu Paulo anaona ya kuwa kwa kumpata Yesu, haleluya, akaona vema apate hasara vitu vingine kwa kule kumjua Yesu aliye hai, na akavihesabu kama kinyesi, kama takataka. Jamani, vitu vilivyopo duniani vinatamanisha, vinavutia. Hata we mwenyewe ukiangalia ulivyovaa vya hapa duniani vinavutia jamani. Leo hajaniambia hapo hata za haki kwamba mnyama nimevaa, amesema nimevaa ya kawaida, maana nimekaa mahali pa kawaida. Unaona lakini kitu ambacho ulicho nacho sio cha kawaida. Hata malaika wanatamani kuwa nacho, lakini hawana uwezo huo wa kupewa. Wewe umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Umekirimiwa na jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo mambo yanatendeka. Kwa jina hilo unabarikiwa pia. Kwa jina hilo ni silaha, hata adui anatawanyika asikiapo jina hilo kwa njia saba. Wewe si wa kawaida. Nasema wewe sio wa kawaida. Na Paulo alipomjua Bwana akaona mambo yote hayo si kitu kwa kumpata Yesu. Sijakujua wewe unawaza nini juu ya Bwana. Sijakuelewa na mimi hunielewi. Kila mmoja anajijua mbele za Bwana jinsi ambavyo ulivyo kwa Mungu. Haleluya. Maana hata ukavipata vyote vya hapa duniani ni hasara, lakini kwa Yesu ukakosa vitu vingine, una jambo la thamani sana. Nasema una jambo la thamani sana. Hata wengine wakudharau, mbingu inakuheshimu. Haleluya. Viumbe kule vyote vilivyoumbwa na Mungu vinakuheshimu. Wewe ni wa muhimu sana kwa kumpata huyu Yesu aliye hai. Yesu, haleluya. Yesu jemedari shujaa, akaubeba ulimwengu wote. Watu wangapi aliyowabeba? Ule mzigo uliokuwepo juu ya mwanadamu, na bado anaubeba, anaushughulikia. Maana amesema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, mtapumzika. Jamani, liko pumziko kwa Bwana. Peleka mawazo yako hapo, peleka nguvu yako hapo, peleka kila kitu hapo.
Peleka maono hapo. Vile vyovyote unavyovijua wewe, peleka pa Bwana. Amina jamani, amina. Na tena anasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako yote. Jamani, ukieleza kwa mwanadamu hata kumalizia, maana mwanadamu ana ukamwelezea ukaeleza. Wakati mwingine kama naenda kukopa hela tunajieleza jamani, utajieleza umuhimu wake, alafu anasema samahani sana, sasa hivi hela nilikuwa nayo imeisha. Unarudi tena umenyong'onyea. Lakini kwa Yesu ukijieleza ni papo kwa papo, ni kufumba na kufumbua, jibu linapatikana. Na jibu hupatikana ni kwa njia ya imani. Imani hii ni kipawa kutoka kwa Mungu. Aliye na imani maishani mwake hana wasiwasi. Aliye na imani maishani katika kumcha Bwana hana uoga, hana hofu, maana anajua nikiomba kwa jina la Bwana ninapokea, tena si la mwingine, ni langu mwenyewe. Nakwambia ulichokiomba ni chako mwenyewe, wala si cha mtu mwingine, ni chako mwenyewe. Kwa hiyo asiyeomba hapati, anayeomba anapata. Una nafasi ya kuomba kwa Bwana. Haleluya jamani, haleluya. Hapo nyuma hapakuwa rahisi kuonekana madhabahuni. Alikuwa anaenda kuhani mara moja, akienda hapa anawakilisha wengine, na kama hayuko sawa anakufa huko, alafu anavuta na kamba, au wasiposikia kengele zinalia miguuni, wanajua huyo amekwisha. Lakini jamani, kwa Yesu tumefunuliwa, tunaingia kwa jina la Bwana, tunatoka kwa jina la Bwana, tunapokea kwa jina la Bwana. Hata kama ni laana zinatoweka kwa jina la Bwana. Ulikuwa na mikosi inatoweka kwa jina la Bwana. Liwe gonjwa linatoweka kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Mwamini Bwana kwa jambo lolote inawezekana. Hakuna lisiyewezekana kwa Bwana. Imani dhaifu inasema haiwezekani. Imani kamili, hata kawe kaimani kadogo kama haradali, na kwambia hiyo ni imani kubwa machoni pa Bwana. Maana huyu mtu anamwamini Mungu, hana mashaka. Ibada zake ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hana sifa juu ya maisha yake, sifa zinamwendea Jehova. Nasema sifa zinamwendea Jehova, maana uweza una yeye, nguvu zina yeye, uzima una yeye. Katika njia zetu tunapotembea na Bwana tunajisikia hodari, tunajisikia nguvu, tunajisikia ushujaa, maana tunajua hatuko peke yetu. Wakati tulipokuwa hatujamjua Bwana, hofu nyingi sana, mashaka mengi sana, uoga mwingi sana. Bundi likianguka ama likalia mahali, unasema wachawi wanatembea leo. Lakini kwa Yesu ukasikia bundi linalia, unaliamuru kimoyomoyo ama kwa kutamka, ninakuamuru wewe pepo katika jina la Yesu. Nakumbuka mtumishi wa Bwana mmoja akasema, kama wewe ni ndege wa kawaida, endelea. Kama sio ndege wa kawaida, natoa uhai wako. Na hiyo ndege inatolewa uhai. Wengine sio ndege, lakini mcha Mungu haogopi. Tunayakabili yote kwa jina la Yesu. Ndio maana kathedro hii tunaijenga kwa imani, hatuna wasiwasi, tunaimaliza. Wajukuu wetu na vitukuu vyetu tukiwa pamoja navyo, tutaabudu pamoja nao, na wala halitafika.